Vipi, ni E News ya East Africa TV, Jumatatu fulani hivi very blessed, and that's why tuko hapa kukuletea taarifa zote za kiburudani ambazo zimehappen duniani kote. Kama ulikuwa hujui, chukua hapo chap chap. Na huu ni utaratibu wetu Jumatatu mpaka Ijumaa, kila ikifika saa 12 kamili jioni lazima tukuletee taarifa za kiburudani nyingi tu kupitia E News ya East Africa TV. Mimi naitwa February Omari, asante nyingi kwa Yas ambao wanakuambia kila hatua mix, na wakisema kila hatua mix wanamaanisha kwamba kwenye kila hatua ya maisha yako wako na wewe, kwa sababu wao wanakuwa mbele zaidi kwenye kuhakikisha kila jambo lako ambalo unataka kulifanya linatimia. Unafanya zako muamala, pesa yako haitoshi kukamilisha huo muamala wako, wao wanakupatia mkopo wa boostisha, yani wanakuboost. Una jambo lako unataka kulitimiza linahitaji pesa na pesa haitoshi kukamilisha hilo jambo lako, basi wao wanakupatia mkopo wa Nivushe Plus. Na unaulizwa wapi unaweka pesa zako kidogo kidogo ili kutimiza malengo yako makubwa. Wenzako huku Yas tunacho kibubu. Tunaelewa, unajua vile ambavyo ni salama na ni rahisi kuweka pesa kupitia kibubu cha Yas, na ndio maana nakwambia kila hatua mix. Lakini malipo huo unafanyaje? Lipa kwa simu, mshikaji wangu, ndio ambapo Yas anatushauria hapo kwamba lipa kwa simu, hakikisha unalipa kwa simu kwa sababu kwanza ni salama, lakini pia unafanya haraka, mwisho wa siku mambo yako unakuwa unakamilisha. And that's why nakwambia kila hatua mix, na kwenye kila hatua ya maisha yako wapo na wewe. Sasa ili kufurahia huduma zao, bonyeza nyota 150 nyota 01 alama ya leli, then kamilisha miamala yako. Ama kama una simu janja, pakua application ya Mixx Super App, halafu fanya miamala yako taratibu, endelea kufurahia huduma zao, kwa sababu kule pia utakutana na Boostisha, utakutana na Nivushe Plus, utakutana na Kibubu. Lakini kwenye kulipa kwa simu ndo balaa, mambo ya kuskani tu kama tu utakuwa unatumia application ya Mixx Super App kutokea Yas. Kila hatua mix, mix ni zaidi ya pesa. Kwenye E News leo tuko na story nyingi sana washikaji zangu, na miongoni mwa story kubwa ambayo tuko nayo inamhusu mwanamuziki nguli kutokea Nigeria, Two-Face Idibia. Ninavyokuambia sasa hivi anafurahia mtoto wake wa kwanza na huyu mke wake mpya Natasha. So taarifa za Two-Face Idibia kupata mtoto wake wa kwanza na mkewe tuko nazo kupitia E News ya East Africa TV. Taarifa nyingine kubwa ambayo bado inaendelea kutrend since tuitoe hapa kupitia E News wiki iliyopita inamhusu Miss Universe Jamaica. Taarifa za awali walisema anaendelea poa, lakini hivi ninavyozungumza na wewe hali ya Miss Universe Jamaica yazidi kuwa mbaya. Ikoje? Kwa nini? Na imekuwa kuwa vipi? Full package hiyo story tuko nayo kupitia E News ya East Africa TV. Kubwa nyingine kuliko inamhusu Rick Ross. Kifupi ni kwamba ameibua tetesi za mahusiano yake na Huddah Monroe. Hasa zimeibuka vipi na imekuwaje kuwaje? Full package ya hiyo story tuko nayo kupitia E News ya East Africa TV. Kubwa nyingine kuliko inamhusu Beyonce na Jay-Z, watu ambao huwa wanatamaniwa kuonekana mara kwa mara kwenye jamii kutokana na mahusiano yao kudumu kwa muda mrefu, lakini pia kuwa wasanii wakubwa duniani. Sasa basi Beyonce na Jay-Z wavutia watu kwenye F1 Las Vegas Grand Prix. Sasa ikoje? Full package hiyo story tuko nayo kupitia E News ya East Africa TV. Kubwa nyingine kuliko inamhusu Akon. Akon amevunja rekodi ya show kubwa India. Hasa amefanya fanya vipi? Unajua vile ambavyo anaua kwenye show zake. Full package hiyo story pia tuko nayo kupitia E News ya East Africa TV. So make sure unakaa hapo, unaalika washikaji zako, mnachukua kama ni popcorn, kama ni kinywaji, mna enjoy show kama kawa. Mimi naitwa February Omari na hii ni East Africa TV, tinga namba 1 kwa vijana. Mkewe Natasha, na kukuonyesha kwamba how serious walikuwa ndugu zetu. Ni miezi 4 tu tangu wafunge ndoa yao ile ya siri siri kimila na vitu kama hivyo hapo, na sasa hivi wamepata mtoto wao wa kwanza. Taarifa ambazo zimeenea mitandaoni Ijumaa jioni mara baada ya Natasha sasa ambaye ni mbunge kutoka jimbo la Edo, lakini pia ni mke wa 2Baba kuripotiwa kuonekana hospitalini, ikiaminika kwamba ndipo alipojifungulia. Sasa kama ulikuwa hujui, Two-Face Idibia aka 2Baba kutoka Nigeria na Natasha walifunga ndoa kwa utaratibu wa faragha mwezi wa 8, miezi michache baada ya msanii huyo sasa Two-Face kuthibitisha mwezi Januari kuwa ndoa yake ya zaidi ya miaka 10 na mcheza filamu mama mwigizaji Annie ilikuwa imefikia mwisho. Yaani Januari wameannounce kwamba ndoa imefika mwisho, taraka na vitu kama hivyo hapo. Mwezi wa 8 akafunga zake ndoa, alafu sasa hivi Ijumaa tu hapo tumeshapata taarifa kwamba wana mtoto wao wa kwanza na huyo Natasha. They are in love guys. Chap chap, mambo ni chap kwa haraka. So hongera kwake. Tunafurahia kuona matunda ya ndoa yao, na uzuri ni kwamba Two-Face ni baba mzuri kwa watoto wake. Unajua hata kama ameachana na Annie, lakini watoto wake ni mtu ambaye anawajali sana, anawasupport, lakini pia amekuwa nao karibu. So kwa Natasha, when it comes kwa baba wa mtoto pale kwa Two-Face kapata. Mambo mengine tutakuja kujua baadaye, lakini this time around wao wanasherehekea kupata mtoto wao wa kwanza. Kwenye E News tumekuletea hiyo. Anti To the next one, kubwa kuliko nyingine kupitia E News ya East Africa TV inamuhusu Miss Universe Jamaica. Tulikuletea taarifa za kwamba ameanguka jukwaani wakati wa mashindano ya Miss Universe 2025, na taarifa za awali zikawa zinasemekana kwamba anaendelea vizuri tu, tusije tukazua taharuki na vitu kama hivyo hapo. Lakini nyingine ambazo zinaendelea sasa hivi ni kwamba kumbe hakuanguka vizuri kusema kweli, na hali yake imezidi kuwa mbaya. Sasa shirika la Miss Universe Jamaica limetoa taarifa rasmi kuhusu hali ya kiafya ya Gabrielle Gabi Henry aliyelazwa nchini Thailand baada ya kuanguka jukwaani wakati wa mashindano ya Miss Universe 2025. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, dada yake anaitwa Gabrielle, I mean dada yake Gabrielle, Dr. Felicia Henry Samuels ambaye yuko Thailand pamoja na mama yao Maureen Henry ameeleza kuwa hali ya Gabrielle si nzuri kama walivyotarajia, ingawa madaktari wanaendelea kumpa matibabu ya karibu. So hali yake haiko vizuri, na madaktari wamethibitisha kuwa Gabrielle atalazimika kuendelea kuwa katika chumba cha wagonjwa mahututi, yani ICU, kwa angalau siku 7 ili kufuatiliwa kwa umakini na kupatiwa matibabu maalum. So ICU siku 7, hii si nzuri sana kusema kweli. Na shirika hilo pia limewataka mashabiki na watumiaji wa mitandao ya kijamii kuepuka kusambaza taarifa potofu, maneno hasi au uvumi unaoweza kuongeza msongo wa mawazo kwa familia ya Gabrielle. Kwa maana kwamba ni bora tukawa tunasubiri taarifa kutokea kwao, kwa sababu tayari mama yake yuko kule, lakini pia dada yake yuko kule, na dada yake pia ni daktari. Hata Miss Universe huyu pia Gabrielle na yeye ni daktari. So tu tunasubiri taarifa kutokea kwao kuliko kuendelea kuzusha uvumi ambao unaweza ukazua taharuki kwenye familia yake, lakini pia ukasababisha msongo wa mawazo kwa ndugu jamaa na marafiki ambao ni watu wa karibu wa Gabrielle. So kifupi tuendelee kumuombea recovery, kwa sababu ni Miss ambaye hata taifa lake linamtegemea kwa namna moja ama nyingine, lakini pia as we know ni daktari. Tunajua umuhimu wa madaktari kwenye hospitali zetu na vitu kama hivyo hapo. So get well soon Gabrielle, kutoka E News hiyo hapo. Bwana, kubwa kuliko nyingine tuko nayo ni ya msanii Akon. Unaambiwa amevunja rekodi ya show kubwa ambayo ameifanya India. Huyu ni mwanamuziki wa R&B na pop. Akon by the way amevunja rekodi nchini India kwa kufanya tamasha kubwa ambalo hakuwahi kulifanya hapo awali nchini hapo, au vibane. Na moja ya vitu ambavyo vilikuwa vikubwa na vivutio kwenye show hiyo kubwa zaidi kwenye tamasha hilo ni pamoja na msanii huyo kufanya show akiwa ndani ya balloon, kitu ambacho ni kama karudia hivi, yani ni kama nishai kumuona akifanya kitu kama hicho. So kaenda kakifanya zake India tena, na uzuri ni kwamba watu wengi sana wamempongeza kwa ubunifu ambao ameufanya. Imagine baruni lile mtu anaweza akalitia sindano hivi afu likaizua taharuki, lakini kwa mapenzi ya mashabiki wa Akon pale India alikufanywa hivyo na walimpokea fresh kabisa, wakamtembeza hivi mpaka jukwani tena akarudi akafanya bunge moja ya show. Utaona hapa vile ambavyo alikuwa anatembea kwenye baruni na watu wanashangilia kumuona, wanafurahi na vitu kama hivyo hapo. Hii ni show yake kubwa ya kwanza nchini India na imepokelewa kwa ukubwa na mashabiki wengi wa India. Na hii imekuja mara baada ya zile tetesi za yeye na mkewe kudaiana pesa na nini, na akasema kwamba kiwango cha pesa ambacho mkewe anadai ni kikubwa kuliko alichonacho benki. Kapata mchongo hapo. Sasa sijui atamuongezea mkewe hela, tusubiri tuone itakuwaje. Bana, E News ki international zaidi. Of course tuko na story nyingine mob kutoka kwetu kuja kwako, na moja kubwa ambayo tuko nayo inamhusu Rick Ross, ambapo this time around ameibua tetesi za mahusiano ya kimapenzi na Huddah Monroe. Sasa of course mimi niliona ni kama walikuwa wana chat hivi, nikaona maneno kama you are mine, kwa maana kwamba wewe ni wangu na vitu kama hivyo hapo. Huddah naye akamjibu na mambo kama hayo. Sasa mwanangu Blessing Teba nayo full package ya hii story, kaa hapo msikilize atuhadithie vizuri iko vipi. Na kubwa nyingine kuliko pia inamhusu Beyonce na Jay-Z kuonekana kwenye F1 Las Vegas Grand Prix, ambapo ni kitu ambacho kimewafurahisha wengi sana. Video zake zimesambaa kwenye mitandao ya kijamii. Hasa ilikuwaje wakatokea, ni matukio gani yalifanyika pale? Kaa hapo kwa sababu pia Blessing Teba anakuja na full package ya hii story kwenye E News ya East Africa TV.
Wabyo, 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 say ya, ladies and gentlemen, karibu kwenye Kubwa Kuliko kutoka nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Oya, huku kwetu sherehe tu, unaambiwa kwamba mbuzi wa maskini kadhaa, wahenga wenyewe hawaamini, hawapokei simu. Karibu kwenye Kubwa Kuliko kutoka nje ya mipaka ya Bongo Tanzania, na miongoni mwa story ambayo niko nao leo inamhusu rapper Rick Ross ambaye ameibua gumzo mtandaoni baada ya kumwandikia socialite na mfanyabiashara maarufu kutoka Kenya ambaye anaitwa Huddah ujumbe wa kimahaba kwenye Instagram uliosomeka "You are mine", yani wewe ni wangu, na Huddah naye akamjibu kwa mtindo ule ule wa kimahaba akisema "You are mine too", wewe ni wangu pia, pamoja na emoji za upendo, kitu ambacho kimewashangaza watu wengi kusema kwamba yeah, namna gani katika lango Rick Ross huyu huyu au ndo mambo ya AI.
Story hii imekuwa kubwa baada ya Huddah mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram kushare screenshot inaonyesha DM ya Rick Ross na caption iliyosomeka yuko tayari kufanya chochote atakachoambiwa na Rick Ross kwa sababu ni bosi. Na tunafahamu Rick Ross ni rich forever. Hatari na nusu. Ujumbe huo umefanya mashabiki waanze kujiuliza kama kuna uhusiano unaendelea kati yao au ndio kuchangamsha genge hivi. Ikumbukwe kuwa mrembo Huddah ambaye alipata umaarufu baada ya kushiriki kwenye Big Brother Africa mwaka 2013 hajasema lolote kuhusiana na ujumbe huo, jambo ambalo limeongeza utata na kuongeza hamasa ya mashabiki kufuatilia kinachoendelea, kuona kwamba je, ni kweli tuone penzi la Rick Ross pamoja na Huddah au ndo mambo ya funika tufunikane twenzetu, gari ni moja stendi. Haina noma. Hiyo ni miongoni mwa story ambayo nimekusogezea leo kwa kubwa kuliko kutoka nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Okay, tukibaki hapo hapo nje ya mipaka ya Bongo Tanzania, miongoni mwa story ambayo nakusogezea leo inamhusu mwanamuziki nyota Beyonce pamoja na mume wake Jay-Z ambao wamevutia macho ya watu walipohudhuria mashindano ya F1 Las Vegas Grand Prix, ambayo ni mashindano ya magari ya Formula 1 yanayofanyika Las Vegas na ni miongoni mwa matukio makubwa na ya kifahari kwenye F1. Wanandoa hao maarufu wenye ushawishi mkubwa kwenye muziki, utamaduni na mitindo walionekana wakiwa na muonekano wa kupendeza, na mashabiki wengi wamesema Beyonce amependeza kupita kawaida kwenye tukio hilo kubwa la kimataifa. Hata mwenyewe si unaona hapo. Ya kweli yasemwe. Unaonaje Beyonce hapo? Kama wajuzi vile. Mnyamwezi jiga vipi Jay-Z? Hatari. Ikumbukwe kuwa wanandoa hao mara nyingi huonekana kwenye matukio machache tu, hivyo kuonekana kwa pamoja kwenye F1 kulifanya mashabiki wafuatilie sana na kufanya tukio hilo lionekana la kitofauti na watu waseme kwamba mpaka Wanyamwezi wamedondoka. Kweli hili tukio kubwa na likafana kweli. Hatari. Katika tukio hilo lililowavutia mashabiki wengi, Lewis aliwachukua superstar hao kwenye Ferrari yake maalum ya mashindano, jambo lililoongeza msisimko kwenye moja matukio makubwa zaidi ya michezo duniani. Video na picha zilionyesha Beyonce akifurahia safari hiyo, huku Jay-Z naye akionekana akifurahia muda huo wa kipekee. Leo tumeenda hivyo kwa kubwa kuliko kutoka nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Oya, mimi nakubali afu nakubali tena. Kuna utaratibu wa tano ule, mimi sikupi tano nakupa 10 kwa sababu ni familia. Oya, mimi sikupingi. Muda ni mchache, mambo ni mengi. Hii ni news kubwa kuliko. Mimi ni mwanao japo janizana to BA Baraka aka Blessing Teba. Shout out kwa rafiki yangu ambaye umepita pale pia Instagram kwa jina moja tu la blessing_Teba. Ukinifollow na mimi pia nakufollow back. Twenzetu, gari ni moja stendi. Muda ni mchache, mambo ni mengi. Muda ni mchache, mambo ni mengi. Yo yo!
Asante kwa kuitizama E-News popote pale ulipo, mtu wa maana kabisa. Najua kabisa huu ni utaratibu wetu, as I told you before, kwa mara Jumatatu hadi Ijumaa saa 12 kamili jioni tunakuwa hapa kukuletea taarifa za kiburudani zote ambazo zimehappen duniani kote kama kawa. Kwa leo tunaishia hapo. Mimi naitwa February Omari, kwa niaba ya wote ambao wamehusika kuikamilisha E-News ya leo, na wakubali sana washikaji zangu.